Nataka kuzungumzia mshumaa na maajabu ya mapenzi. Hii ni mojawapo ya njia ya kuweza kumvuta mpenzi au kumrudisha mpenzi au mtu yoyote aliyetoroka au mpenzi aliyekuacha au mpenzi aliyechukuliwa na mtu mwingine. Chukua mshumaa mweupe au wa kijani, chagua ule ambao kuyeyuka kwake ni rahisi. Usichukue ule ambao utakuchukua masaa mengi kuyeyuka, kwa sababu utakapouwasha unatakiwa uwe nao mpaka uishe ndio uweze kulala na au mpaka umalizike. Usichukue mshumaa ambao utawaka kwa masaa 24. Andaa sehemu utakayofanyia kazi yako ndani ya chumba kisafi, tandika kitambaa chako cheupe, andaa sehemu nzuri kuweka mshumaa wako kwa ajili ya usalama ili usianguke, na hakikisha pia umeweka katika kitu chochote kinacho muhusu huyo unayetaka kumrudisha, awe ni mpenzi wako au bosi wako. Inategemea, labda unataka kumrudisha akurudishe kazini au akupende zaidi. Una uwezo wa kuweka kitu chochote kutoka kwake, hasa jina lake, picha yake au kitu chochote, au nguo yake, kucha zake, nywele zake au kitu chochote alichowahi kukivaa au kukishika. Uwe una uhakika na hivyo vitu kwamba una uhakika na hicho kitu ni cha kwake. Chukua mshumaa yako utakayotumia na unatakiwa uandike maneno haya: wewe fulani, nataka urudi haraka. Andika kwa kutumia sindano majina ya mpenzi wako yawe. Ukiandika kutumia sindano inakuwa na nguvu zaidi. Hakikisha maandishi hayo umeandika kwa kutumia sindano au mwiba wa muwaridi. Tumia sindano au mwiba wa muwaridi au tumia pini kama huna sindano. Hii inatakiwa ifanyike usiku wa kuamkia Ijumaa kuanzia saa 6:01 na kuendelea, na imalizike kabla ya jua kuchomoza. Kwa hiyo hili zoezi la mshumaa huu ni zoezi la kuweza kumrudisha mpenzi wako aliyetoroka, aliyeondoka, au kama unataka kurudi kazini kwa bosi wako aliyekufukuza kazi. Pia hata upande wa kuzidisha mapenzi unaweza ukatumia mshumaa huu mweupe au ukatumia mshumaa wa kijani. Tutafute katika ofisi yetu iliyopo Dar es Salaam maeneo ya Kifuru karibu na shule ya msingi Kifuru. Tunapatikana kila siku kasoro siku ya Ijumaa.